Habari za saizi, inakuwaje wazee? Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika wote leo tuko vizuri, lakini pia niwashukuru wote waandishi wa habari ambao wamefika leo. Ni upendo kwamba sisi wasanii wenu tunaposema tuna tukio letu mnajitokeza, na kwa kupitia nyie sisi tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa uzuri sana, kwa sababu kile tunachokifanya kinawafikia watu kwa urahisi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wote kufika muda huu, lakini pia nishukuru sana PMBet kwa kuniamini na kuona kwamba naweza nikasimama kwenye brand ya PMBet na kuipa value na kuona tunasogea mbele na kuendelea kuenda mbali zaidi. Hii ni endorsement yangu mimi ya kwanza, kwa sababu nyingi zimekuwa zinakuja, lakini tulikuwa tukivutana sana, kwa sababu mimi ni mtata sana kwenye mambo ya mpunga. So ukiona ishi imekubali, maana yake vitu vingine vimekubali. So niwashukuru sana pia kwa kuweza kuwa waelewa kwa engo yangu na kwa engo yao pia tumeweza kufikia mwafaka mzuri na kuona kwamba tulisogeze ile gurudumu pamoja. PMBet ni kampuni ya kubashiri ambayo ina miaka 8 kama alivyosema meneja, I mean mkurugenzi, wana miaka 8. So ni watu ambao wana uzoefu kwenye kazi na wanajua ni nini wanafanya. Ni kampuni ambayo inadili na mambo ya kubashiri, watu wanapata pesa, au sio bana? Michezo ya slot, au sio bana, casino, au sio bana? Vitu ni vingi sana. Kwa hiyo information nyingi mtakuwa mnazipata kwenye page yangu, kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tuna campaign ambazo tutakuwa tunazifanya kipindi ambacho tutakuwa tunafanya nao kazi. Tutakuwa na Rayvanny tournament, lakini pia tutakuwa na bet na Rayvanny. So vitu vingi ambavyo vinakuja kupitia PMBet. Itoshe kusema tu PMBet ni kampuni bora kabisa ya kubashiri, na nafurahi sana kwa kuwa wameniamini. Tutafanya kazi pamoja na sitawaangusha, naamini mtafurahi. Lakini kwa sababu ni endorsement ya kwanza ya bwana Rayvanny Viva ni Boy Chui, mimi nafikiri tungepiga makofi kidogo iwe kama sehemu ya pongezi. Nafikiri cha msingi ni hicho. Niwashukuru sana PMBet, niwashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika, lakini pia nishukuru management yangu Wasafi, also bana, next level we here Funny Boy man. Asanteni sana.
Mimi huwaga naamini kwamba siku zote mtoto anapokuwepo na mzazi akiwepo, basi mzazi pia lazima atakuwa na neno la kuweka pale. Kwa naomba nimkaribishe Babu Tale aweze kuongea na nyinyi japo hata kwa muda mchache tu, atuachie baraka zake hapo. Karibu sana.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Wanasema kijiji bila wazee ni uhuni. Na ndio maana jamaa akasema mzee aje kuongea hapa. Kwanza kabisa sisi kama Wasafi tumekuwa tuna furaha sana kuona biashara yetu inaendelea kukua. Leo hii Rayvanny anaitangaza Tanzania. Mfano tu juzi alikuwa Dubai kwenye bonge moja la show kaua. Hivi karibuni pia alikuwa na kuna stage moja na Maluma kaua. PMBet akaona ha, huyu kila akienda anaua, kwa nini asije kuua na sisi? Kama Wasafi tukaona haina shida, it's a business, tumpe Rayvanny aende. Lakini sikutaka kusema haya kwenye mic. Rayvanny mwaka huu ameongeza, hii ni endorsement yake ya kwanza, lakini within 2 to 3 months inakuja another endorsement. Kwa hiyo ndo mwaka wake na yeye wa kujidai, mwaka wake wa kufungua milango. Unajua ukiwa una management iliyo imara inaijua unakwenda wapi, lazima ilinde mtu akija kwenye bargaining. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa kubargain, lakini msanii wetu ni bingwa zaidi. Mkisema kiasi kadhaa, sema hapo sijafika. Kwa hiyo wamba tumevutana nao muda kidogo mpaka sasa hivi. Leo hii wanajivunia kumtangaza Rayvanny as a balozi wa PMBet. Na sisi pia tunafarijika kama Wasafi Management. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze sana PMBet kwenye hili. Kwa upande wetu wa sanaa, najua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea 5% ya Ya kutoka Gaming Board, watu wote wanaocheza michezo ya kubashiri, na Wizara ya Sanaa inapata 5%. Maanake sanaa inaendelea kufanyaje? Kukua, inakuwa ina mfuko mkubwa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nikushukuruni sana, asanteni sana.
Makofi kwa mzazi Babu Tale. Tunashukuru sana kwa baraka zako, ambacho umekiacha hapa ni kikubwa kwetu hakika. Sasa kabla hatujaendelea na kuwaruhusu waandishi wa habari kuuliza maswali walionao, najua mnayo mengi ya kuuliza. Kwa hivyo ningependa kumleta operations manager wetu kidogo tupate kujua kuhusiana. Unajua tuna promotions nyingi sana kupitia kitu kinaitwa Royal Win. Sasa nafikiri atakuja kuizungumzia kwa undani kidogo, lakini pia tutaweza kujua kuna promotion ipi kubwa ambayo inafuata baada ya promotion ambayo imetoka sasa hivi. Karibu sana Bwana William Kimonge.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa William Kimonge, ni operation manager wa Playmaster Tanzania na ndio mtu nahusika na mambo ya promotion. Watu wengi walikuwa hawaamini, wengi wanaamini michezo ya kubashiri ni ya usanii usanii, lakini nadhani sisi tumekuwa wa kwanza kuonyesha utofauti tulionao. Toka mwaka jana tumekuwa na zawadi mbalimbali, Royal Wins kwenye kampuni kwa wale ambao wanabashiri kupitia simu kwa michezo yetu ya slots na betting. Nadhani inabidi tutofautishe kidogo. Ukisema betting inakuwa ni mambo ya mpira, basketball, sikukimbia, kuna michezo inaitwa dog race na slot ni zile mashine. Tumekuwa tukigawa pikipiki, mwaka jana tuligawa pikipiki 20 na formula yetu sisi, mshindi anafuatwa hadi alipo, uwe Kigoma, uwe Musoma, uwe Tandahimba, uwe Kilwa, uwe Chalinze, tunakufuata mpaka ulipo, unapata zawadi yako. Nadhani mkitembelea page ya PMBet mtaona. Lakini nafurahi sana sasa hivi itakuwa rahisi kujitangaza kwa sababu naamini kwa siku page ya Rayvanny mimi mwenyewe napita hata mara 30 kwa siku, akiwa Dubai, sio akiwa wapi. Kwa hiyo najua atatusaidia kutangaza. Cha kufanya ni wewe ni kujiregister kwenye website ya Playmaster ambayo ndio pmbet.co.tz, ile pale utaona pale mahali pa kujiregister, utaweka namba yako ya simu, utaweka na vitu vingine ambavyo watakuwa wanakuongoza pale. Cha msingi ni kuzingatia umri, maanake chini ya miaka 18 hairuhusiwi. Kuna zawadi zinaanza tarehe 1 mwezi wa 3 za ST. Tutatoa ST 10 na simu 100, simu za zinaitwaje kwa Kiswahili? Simu janja, simu janja 100, smartphone kwa wenzetu wa lugha yetu wanasema. Zitakuwa 100 na IST 10. Hamna upendeleo, hamna ubabaishaji, wewe cheza, uwe na shilingi 500, uwe na 1000, uwe umecheza mara moja, uwe umecheza mara 100, lakini ikifika siku yako bwana ST itakuwa ya kwako. Na sasa hivi tutakuwa tunamuomba siku moja moja, kama balozi wetu atakuwa na nafasi, tuwe tunaongozana kwenda kutoa ST. Kwa hiyo karibuni sana Playmaster, kama unavyojua PMBet zawadi ni nyingi za simu. Sijaongelea pesa sababu pesa ndio kila siku. Yaani pesa hiyo ni kila siku yani. Milioni 1, 500,000, 30,000, milioni 10 na kitu, yaani hizo ni kila siku. Lakini magari, pikipiki na simu ni zawadi ambazo tunaziendea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Tuna ST 10, tuna pikipiki, tuna simu janja. Of course na hela pia zitakuwepo kama kawaida, sababu mchezo wetu ni wa pesa, weka pesa uchukue pesa. Nashukuru sana.
Bwana, makofi kwa Bwana William Kimonge. Huyu ni manager wetu wa operations kupitia PMBet. Lakini kitu kingine ambacho pengine labda watu hawajui, sisi PMBet pia tuna ubia na makampuni makubwa sana. Nikimaanisha ubia huo, nachokimaanisha ni kwamba wao wanaingiza michezo yao kwenye platform yetu, ambapo ukiingia kupitia www.pmbet.co.tz mle ndani utakutana na michezo ya aina tofauti tofauti kutoka kwenye kampuni tofauti. Tuna kampuni pale kama EGT, tuna kampuni kama Playson, tuna kampuni kama Pragmatic Play, Evolution, ziko nyingi nyingi sana. Na labda pia watu wafahamu kwamba katika sekta ya online basi PMBet ndio tunaongoza Tanzania kwa sababu tuna michezo zaidi ya 5,000 ya sloti, tuna michezo mingi sana ya casino, live casino, na ndio eneo ambalo sisi tuna nguvu sana.
Japo pia kuna sports betting, lakini eneo hilo tuna nguvu sana, lakini natumaini kwa ubia huu na Rayvanny basi tutaweza kupeperusha bendera ya PMBet juu zaidi. Kwa hivyo sasa hivi ni muda wa kukaribisha maswali kutoka kwa ndugu zangu waandishi, na maswali haya yatakuwa mengi sana, na pengine yawe ya msingi msingi kwa hiki ambacho tunakifanya. Kwa hiyo karibuni.
Yeah. Swali zuri, umesema Rayvanny tunamuona kwenye PMBet, sio? Unachotakiwa kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika, hiki hakijafanyika hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PMBet na unamuona yuko Tale, unamuona yuko Rayvanny, maana yake issue ilikuwa confirmed. So na sisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business.
Swali jingine.
Kwanza hongera.
Asante.
Umesema kwamba hii ni biashara mpaka mmekubaliana tafsiri yake, kwa maana ya tayari mmefikiana sehemu pazuri. Unahisi Wasafi Betting wameshindwa kukupa ofa ambayo PM Betting wamekupa?
Mimi nafikiri ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni, kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point. Kwa hiyo mpaka unaniona hapa, nimekujibu swali lako, nafikiri umenielewa vizuri. Mpaka unaniona hapa, maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika, maana yake limepitishwa. Yes.
Jamani, mwingine mwenye swali?
Rayvanny, influencers wengi ambao huwa wanasukuma products tofauti, tunaonaga kwamba wana ukaribu fulani kwenye lifestyle yao, kitu ambacho wanafanya wanakisukuma. Hivyo wewe kwenye mambo ya hatuja kuonaga sana kwenye mambo ya soka, ama ni kitu ambacho pengine in the future ungependa kuingia?
Yeah. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri halihusiani mpaka uwe mchezaji. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri lakini nikawa sifuatilii mpira. Kwa mimi ni mtu ambaye ni ambassador ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukafanya kitu pamoja. Ni kama point. Yes.
Karibu.
Waandishi maswali, tumeishiwa maswali, tumruhusu aondoke.
Swali pale.
Haya, kuna mmoja hapa ana swali.
Mr. Sky natokea Maximum TV. Rayvanny, kuna deals nyingi mwenyewe ushaikiri kwamba ulishazikataa, zinakuja katika management lakini unazikataa. Nataka kujua nini special kwa PMBet mpaka ukaweza kukubali kuchukua hii deal.
Kama nilivyokuambia mwanzo, PMBet ni kampuni ambayo kwa miaka 8 wanafanya hizi kazi. Lakini kuacha hapo, ndio maana nimesema nashukuru sana PMBet kwa kuwa waelewa. Unajua mnapo bargain, mnapokubaliana ni kwenye swala la kuelewana. Mfike kwenye agreement kwamba wewe umekubali na wao wamekubali. Tumevutana muda mrefu, lakini nilichokuwa nakitaka mimi wakakitimiza. So I was ready to go na ndio maana ikafanyika.
Imezungumziwa kuwepo kwa Rayvanny tournament. Tutegemea hapo hiyo tournament itahusika kwenye michezo kwa maana ya ligi ama gani?
Kutakuwa na Rayvanny tournament, lakini kuna bet na Rayvanny. Ndio maana nimesema ni vizuri ukakaa na page yangu kwa sababu kutakuwa na campaigns tofauti. Tutaanza na hizo, lakini kuna vitu vingi sana. So ukae jirani na page zangu uweze kuona vitu vyote, kwa sababu PMBet wanakuja na vitu vingi sana.
Hapa kidogo. Wala wazungumzia hapo ulikuwa unasema kwamba mlikuwa kidogo katika mvutano wa kutokufikia mwafaka na hao jamaa, lakini sasa hivi mmekuja mmefikia mwafaka, na huu mwafaka tunaona umetoka Dubai tu moja kwa moja press. Inawezekana ikawa show ya Dubai labda pengine imekuongezea nguvu ya kuaminisha jamaa kwamba inawezekana ikafanyika kitu kikubwa kwao.
No, hata kabla sijatoka Dubai tulikuwa tushafika sehemu nzuri. Lakini baada ya kutoka Dubai, na ilitakiwa nifanyike kabla sijaenda Dubai, sio? Ilikuwa nifanye kabla sijaenda Dubai.
Nafikiri ni ile support ambayo tunapata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau ambao mnatusupport. Makampuni na watu wanaona kwamba hawa vijana wana influence ya kuweza tunaweza tukafanya nao kitu. Kwa hiyo sio tu show ya Dubai, ni uchanganye show zote, matukio yote, nyimbo zote, vitu vyote. Kwa vyote kwa pamoja vinakupa ile value ya watu kuweza kufanya kazi na wewe. So sio show tu ya Dubai eti kwa sababu kama Dubai tufanye naye, no no no. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Tuongezee kidogo tu hapo hapo, kwa sababu inawezekana tusikupate tena kiurahisi.
Yeah. Yeah.
Unaweza kutuelezea au kutoa sehemu yoyote kuhusiana na hii safari yako ya kwenda Dubai, tukio zima la kule tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana. Umeelewa bwana, umeenda nchi nyingi sana. Kipi special ambacho kimepatikana kule Dubai kwa Rayvanny baada ya kurejea pia Tanzania?
Special kwanza kinakuwaga hela cha kwanza. Lakini kikubwa ni kuongeza wigo na kuongeza fan base na kuzidi kuitangaza nchi pia na sanaa yetu, kwa sababu sisi tunafanya mziki, lakini kuna wadogo zetu ambao tunawa inspire, ambao naamini mbele watakuja kuwa kama sisi au zaidi ya sisi. Kwa lazima kutengeneza njia kama ambavyo kaka zetu alitutengenezea sisi njia. Tunapoenda kutangaza sanaa Dubai, umeenda Budapest, umeenda Marekani, unapoitangaza Tanzania unawapa watu awareness na sanaa ya nyumbani kwetu. Maana yake unafungua milango ya watu wengine kuonekana pia. Kwa sababu kama mwanzo ilivyokuwa kwenda international, walikuwa kina Brother AY, wakina CP, wakafungua njia, wakaingia kina Diamond, wakina Diamond wamefungua njia, ndio tunaingia sisi, kina Harmonize, you got my point. Kwa hiyo kule lengo kubwa ni kutangaza sanaa yetu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwenye kila kitu ambacho nilikuwa nakipigania vimekuwa vingi vinafanikiwa. Nawapa kazi, wanapenda, wananipa kazi, napenda, tunafanya. Na sio hao tu, nafanya kazi nyingi sana international. Na mimi nishafanya interview nyingi mwanzo, nikasema plani yangu mimi sio niimbe mziki kwa ajili ya nyumbani tu au East Africa tu. Nataka niimbe mziki kwa ajili ya dunia nzima, kwa sababu mziki ni universal language. Ni kitu ambacho hata kama mtu haelewi unaimba nini, anapenda kile anachokisikia. That's what I believe. Na ndio maana mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana wa nchi nyingi ambazo watu hata hawafuatilii. Mtu anaweza kujua kuna underground, lakini anahiti sana huko kwao. Kwa mimi ni mtu ambaye nimekuwa naangalia masoko tofauti, na kiukweli inanisaidia kwa sababu imeniongeza mashabiki sehemu nyingi sana duniani. Imeniongeza mashabiki sehemu nyingi sana duniani na mkurugenzi, I mean bosi yule ni anatokea
Armenia.
Armenia. Armenia yote tema hatari. Kwa mimi ananiambia wimbo wako kule hatari, so you can see kwamba hata PMBet unakuta link yake inaingia kwenye hivyo vitu ambavyo tunafanya vya international. Kwa hiyo focus yangu kubwa ni kufanya mziki dunia nzima na watu waijue Tanzania, watu wajue nini sisi tunafanya, na naamini tunaweza.
Sasa tunaona baadhi ya wasanii wanapoondoka kwenda nje ya nchi, pengine katika safari tofauti tofauti.
Yeah.
Nilikuwa nasema kwa baadhi ya wasanii ambao wana lebo kama wewe hapa, mtu ambaye ana vijana wake, tunaona katika show za nje wengine wanajaribu kwenda na vijana wao. Makoisi kwa sasa hivi ameshatengenezeka vizuri na amesimama vizuri tu. Kuona kama kuna umuhimu labda pengine wa kumbeba kwa namna yoyote kwenda kule, labda pengine angejifunza kitu chochote kule ikamuongezea katika muziki wake.
Nafikiri kwa Mac Voice kwanza anatakiwa aanze swala, inaanza tarafa, inakuja kata, inakuja vijiji, inakuja mikoa. Nafikiri Mac Voice ni vizuri sana akaanza nyumbani, ingawa tunafanya 2 in 1 kwa sababu kafanya pia kazi na msanii kutoka South Africa. Kwa hizo plani zipo. Safari inapokuhusu unasafiri, isipokuhusu inabidi utulie next level. Yeah, lakini pia kabla sijasahau, tutakuwa tuna wimbo maalum kabisa ambao tuta launch kwa PMBet ambao unaelezea vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na PMBet. Alikuwa ananikumbusha hapa kiongozi. Kwa pia tutakuwa tuna launch wimbo, ingawa sio leo, lakini tutakuwa tuna wimbo ambao ni wa PMBet like official anthem. Unaweza kaendelea boss.
Swali la mwisho. Miezi kadhaa nyuma ni kama uliteka mji, kwa maana ya kulikuwa na story nyingi sana kuhusiana kutoka Wasafi na kuelekea Next Level. So far story imekaaje na ilikuathiri kiasi gani wakati maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni, zilitoka video nyingi, clip nyingi ambazo zinakuhusu kutoka Wasafi?
Well, Unajua, unapokuwa msanii siku ya kwanza kabisa lazima ukubali kwamba mazuri yako, mabaya yako, stori nzuri zako, stori mbaya zako, zinazokupa heshima zako, zinazokudhalilisha zako. Ujue mimi ni mtu ambaye naamini sana katika team na naamini sana katika faida ambayo nafaidika mimi. Wasafi ni watu ambao mimi nimefanya nao kazi toka day one mpaka hapa na mpaka hapa nilipofika. Wameplay part kubwa sana kwa Rayvanny. Mpaka mimi nafungua Next Level, mpaka anafanya vitu vote, Wasafi wako pale wanamsupport Rayvanny. Ikitokea Rayvanny anatoka Wasafi, maanake Rayvanny atawaambia Wasafi kwamba anatoka. Hatawaambia Instagram, atawaambia watu, atawaambia Wasafi kwamba mimi natoka. Na sio natoka. Unajua ukisikia neno grow linamaanisha go, yani move from one place to another. Nilikuwa Rayvanny ambaye niko ndani ya lebo tu, lakini leo ni Rayvanny ambaye mimi mwenyewe ni CEO, nina kampuni yangu tena inadili na mambo ya muziki. Maana yake kutoka Rayvanny kuwa chini ya lebo mpaka kuwa na lebo yake, maana yake nimego kutoka point moja kwenda point nyingine. Ikifika hatua nasema sasa nataka nifanye kazi mwenyewe. Sio vita, sio ugomvi, sio mapanga. Mnakaa mnaongea kwamba bana, mheshimiwa Bostale, mimi naona 1 2 3, nifanye vitu vyangu 1 2 3. Diamond, mimi nataka nifanye 1 2 3. Bosalami nataka nifanye 1 2 3. Wao wananiambia okay, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Done. Lakini kwa sasa kama unaona Wasafi mimi ni familia yangu na ni watu ambao nafanya nao kazi. Watu hawajajua kitu kimoja kwenye mambo ya label na management. Msanii, mapishano yapo, kugombana kupo, lakini haimaanishi kwamba kuwa msanii mkubwa lazima ugombane, upigane, utupiane maneno na lebo, utoke, uvimbe. Hiyo sio. Ni wewe kuangalia kwamba okay, I can do it, let me do it. Ndio hivyo. Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi nikawa na lebo yangu, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, video zangu nitashuti, kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara yako inakufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Umetoka WCB snitch, usitoke WCB, toka WCB unanyonywa, ukitoka una no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakuwa imefika Rayvanny, atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu. Hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yaani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye label sio story mpya. Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwa Wasafi, katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya watu hawawezi kukielewa saa hizi, sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye, wataona kweli huyu aliongea. But believe me, mimi ni mtu ambaye na focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny, na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikombe vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini now we good, we family, tunafanya kazi. Nafikiri nimejibu vizuri sana kwa urefu with vivid example. Kama kuna maswali mengi.
Jamani, nafikiri
Hamna la mwisho bwana.
Yes.
Basi bwana.
swali la mwisho tu, hili ndio litakuwa la mwisho.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Ila mwisho.
Sawa.
Bwana, juzi kulikuwa kuna show ya Zuchu Mahaba Ndindini, na 90% kama sio 100 Wasafi wote walishiriki kuposti na kupromote ile show.
Yeah.
Ila ukienda kwenye page ya Rayvanny design fulani kama ulidrop uposti posti aina yoyote.
Na ugomvi na Zuchu ama nini ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka ikapelekea mpaka Chui hakuweza kuposti posti ya aina yoyote kuhusiana na show ya Zuchu? Ni hilo tu bosi wangu.
Mimi nafikiri kama unafuatilia vizuri, kama naona maswali nataka kupandana, lakini kama hujafuatilia, kama umefuatilia vizuri, sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana. Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwenye swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana na wewe ndo unaniambia sasa hizi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Boss Tale alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja, yule mmoja tu, yule mmoja tu yeye mwenyewe kama ni ana cabinet yeye mwenyewe. Yaani Mbosso ni Mbosso. Lava Lava ni Lava Lava anaweza katoa wimbo wake, msiposti watu wote na wimbo wake ukaenda. Kwa hiyo sio ile wanaita broadcast. Eti umeweka ndo watu wote. Jamani asubuhi tupostini watu wote. Sasa hivi kampuni ishakuwa kubwa sana. Anaweza katoa kitu chake Zuchu yeye tu. Kesho anatoa sijui nanili wimbo wake anatafuna sijui vitu gani, anafanya promo zake, wimbo wake unatoka na unaita unashika namba 1 na Rayvanny hajaposti. Rayvanny anatoa wimbo wake, Diamond unakuta hajaposti, nani hajaposti na wimbo umeenda. Kwa hiyo imefika time sasa kila msanii amekuwa mkubwa, anaweza akafanya vitu vyake. Sio kwamba ni ugomvi ukiona fulani hajaposti, nani kaposti au nani hujaiona posti. No, no, no. Posti zisikuchanganye. Vitu vinaenda vizuri na mambo yanaenda sana. Zuchu mwanangu sana, nimeimba naye, tunaonana. Na hata yeye nikikutana naye hawezi kuniambia mbona uko posti maba ndindindi. Hawezi. Kwa sababu tushafika point ambayo tumevuka huko kwenye masuala ya posti eti. Hii nyimbo itafeli kabisa, Lava Lava hajaniwekea juu pale. No, no, no. We are too old for that.
Sawa, umesema hii ni endorsement yako ya kwanza na ni wewe mtu ambaye unafahamika influencer. Kuna labda kuna fursa yoyote uliona kupitia mahusiano yako, maana tunaona watu mbalimbali, kuna mahusiano makubwa na Paula ni amekuwa maarufu kabisa. Let's say kuandaa show yenu, party yenu, kwa vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri hilo swala uliongea ni kama mtu wa familia sana. Kwa ingekuwa vizuri tukapeana namba tukaingiza kwenye group la familia tukadiscuss hizo pale. Yeah. Kwa sababu kwa leo siko tayari sana kuongelea mambo ya mahusiano, especially vitu ambavyo sio vipo, ni idea. Hivi unaonaje leo kesho mchukulie gauni you come up point. So tutadiscuss hilo kama familia. Yeah.
Vanny Boy, bonus swali la mwisho. Unajisikiaje ukisikia watu wanamzungumzia Diamond ni mnyonyaji, ananyonya wasanii wa Wasafi?
Kama nilivyokuambia, unapokuwa msanii mazuri yako, mabaya yako. Diamond ashapiga mishale mingi sana. Kwa hiyo mimi ningejisikia vibaya kama ningekuwa namkuta yeye kainama kichwa chini, macho mekundu au anatoa machozi. Mimi nikikutana naye ana vibe kama hamna aliyemsema. Nikikutana naye Diamond ana vibe kama hasemwi, kama hatukani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye kapuuza. Mimi ni nani kiongozi ambapo mwenye muhusika tu kapuuza? Mimi nafanyaje? Unajua maneno msanii unaposemwa huwezi kuyakimbia. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ana namba kubwa. Diamond kawasaidia watu wengi, kafungua milango ya watu wengi. Diamond wengi hawamuwezi. Na we mwenyewe unajua kwamba wengi hawamuwezi. Ila akitukanwa, akisemwa, nafikiri ni changamoto ambazo zinamfanya naye aongeze. Mimi nahisi wanaotukana waongeze kidogo kumtukana, wanaomsema ananyonya waendelee kuongea sana, kwa sababu nahisi ndo wanamuongeza spidi sana ya kufanya kazi zake. Lakini kibinadamu mimi sijisikii vizuri mtu ambaye anafanya naye kazi afu mtu mwingine akimsema ni hewa. Yule bwana haumiagi na chochote. Kwa hiyo unapoona yeye ni hewa, mimi na chochote, mimi mwenyewe nakuwa naona kawaida tu. Kwa hiyo mwenyewe nasemwa, natukanwa, yeye anasema, natukanwa. Kwa hiyo tunapuuza. Ile WCB usione tu ni WCB tu wakahisi ni Wasafi Classic, ni wapuuzaji classic.
Jamani, tunashukuru sana kwa maswali haya, yanatosha.
Kama alivyosema kiongozi, maswala yanatosha, lakini cha kumaliza kiongozi, niseme nawashukuru sana kwa kupoteza muda wenu kuja kutusikiliza. Muendelee kutusupport, tuendelee kuungana mkono hivyo hivyo. Mimi naitwa Rayvanny, Vanny Boy, unaweza kaniita Chui, Next Level President. Na leo tulikuwa na PMBet. God bless you.